Mechi ambayo itatoa nafasi ya timu gani itakwenda na timu gani itabaki. Nakumbuka hii ni hatua ya knockout, hatua ambayo kila timu huwa inaangalia kupata matokeo kwa sababu kikubwa wala sio performance. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa ni ngumu, licha ya ukweli kwamba tunacheza sisi uwanja wa nyumbani, lakini Burundi wanakuja kwa lengo la kutaka kufunga magoli, kwa sababu there is no way, ili wavuke lazima wafunge, na sisi bahati yetu ni kwamba tulipata sare ya kufungana kwa magoli. Kwa hiyo hata kama tutapata sare ya kutokufungana, maana yake ni kwamba sisi tutakuwa tumenufaika na ile goli la away. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya kitu ambacho kinapelekea mazingira ya mechi ya kesho kuwa ni mechi ya wazi. Kwa hiyo tunaamini Burundi watafunguka na sisi hali kadhalika. Mwalimu Etienne Ndayiragije kwa approach yake ambayo amekuwa akitumia, inaonekana kwamba tutafunguka kwa maana ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo ni mechi ambayo tuna uhakika magoli yatafungwa kutokana na aina ya mechi jinsi ilivyo, lakini kutokana pia na aina ya mpira ambao tunacheza, kwa sababu hata Burundi pia aina ya mpira ambao huwa wanacheza open play. Hali kadhalika kocha tuliye naye Mwalimu Etienne Ndayiragije ni muumini wa falsafa ya kucheza mpira wa wazi, kitu ambacho kimethibitika tangia akiwa anafundisha ambao amekwenda KMC na sasa yuko Azam. Approach zake ambazo anazitumia huwa ni za kucheza mpira wa wazi, na tumeona mechi ya kwanza aliweka washambuliaji watatu, tulimuona Msuva, Samatta pamoja na Dilunga na viungo watatu na walinzi wanne, lakini kukawa na changamoto katika safu ya ushambuliaji. Hatukutengeneza nafasi ukiachilia mbali ile nafasi moja ambayo kipindi cha kwanza alikosa Simon Msuva, ambayo of course ilitokana na makosa ya walinzi, lakini hatukufanikiwa kutengeneza nafasi. Lakini kipindi cha pili baada ya kuingia kina Idi Nado na kuingia kina Domayo, kwa kiwango fulani walionekana mabadiliko. Kwa hiyo naamini katika mechi ya kwanza Mwalimu Ndayiragije atakuwa ameona kile ambacho alichokifanya kipindi cha pili ndio tutaanza nacho kwenye kipindi cha kwanza, ili angalau tuweze kupata goli la mapema, kipindi cha pili tuweze kulinda ile goli ili tuweze kuvuka, kwa sababu malengo ni kuvuka na sio kuperform.